Naam, hii ni Home TV Base, nami ni Anthony Stefano. Naamini kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii unalifahamu swala la Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alipewa kama zawadi na nabii mkuu. Hapa anamzungumzia Nabii Jodev kutokea jijini Arusha, lakini baada ya kukabidhiwa gari hilo kuna video zinaendelea kusambaa na zimesambaa kwa kiasi kikubwa zikionyesha Goodluck Gozbert akilichoma lile gari kwa kulimwagia mafuta ya petroli, lakini baadaye kuwasha kiberiti, kumaanisha kwamba gari lile pale kwake halina thamani yoyote, kwamba lilikuwa linampeleka kinyume na matakwa ya Mungu, kwamba lilikuwa linaashiria masuala mazima ya nguvu za giza. Lakini ni yapi ambayo yamepelekea Goodluck Gozbert kufanya yote haya? Kikubwa zaidi yeye alichokizungumzia kwenye video inayotembea mtandaoni ni kwamba anahitaji kumtumikia Mungu wa kweli, kwamba gari alilokabidhiwa mtumishi wa Mungu aliyefanya tukio lile pale kumkabidhi lile gari hakuwa ametumwa na Mungu, kwa maana lile gari liko kinyume na matakwa ya Mungu. Hivyo basi wametokea watu kadha wa kadha, watu maarufu kuweza kucomment na kuzungumzia kile ambacho Goodluck Gozbert amekifanya, na zaidi walio wengi wamemkosoa, lakini wengine pia wamesifia kile alichokifanya kwa kuwa ametambua kwamba alilolifanya hapo awali kupokea lile gari halikuwa sawa, halikuwa sahihi. Lakini moja kati ya watu ambao wamecomment na wamezungumzia kile ambacho kimefanywa na Goodluck Gozbert ni Masanja Mkandamizaji. Hapa unaweza ukamuita mchungaji Masanja. Yeye ameandika maneno marefu pia, anakuambia nimeona stori ya kuchoma gari, ninachojua Nabii Jodev amewapa magari watu kadhaa. Ombi langu kwa yeyote aliyepewa gari na nabii, kama anataka na yeye kuchoma, naliomba mimi na ninalifata mwenyewe ulipo. Ameainisha na emoji ya kucheka pale, lakini akaendelea kwa kusema hivi: au kama nabii ana nyingine yoyote pale ndani, anasikia ndani kumbariki mtu, wala usipige simu. Nabii mkuu ni kunibip tu, nitakuwa kisongo sha. Amemaliza hivyo, lakini pia akaainisha na ile emoji ya kucheka. Anakuambia nakumbuka wakati wa uzinduzi wa albamu yake ya Hakuna Jipya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, nabii mkuu alishuka na helikopta akanipa milioni kadhaa, na mpaka leo namalizia ghorofa na nyota inazidi kung'aa. Anakuambia nimelia sana ile benzi inavyoungua. Sawa. Amemaliza hivyo Masanja Mkandamizaji ambaye nowadays ni mchungaji. Lakini Chief Godlove yeye ameandika hivi: depression is real wazee, tusimlaumu sana jamaa aliyechoma gari, ila tutumie muda huu kumshauri atafute washauri wazuri. Hiyo gari bora angepeleka kwa watoto yatima, msongo wa mawazo, na kama anataka nyota yake irudi aje nimpeleke kwa mizimu, kwa maana inaonyesha wazi, anaonyesha Mungu aliye ndani yake ni dhaifu kiasi cha kushindwa kumsaidia. Ameandika hivi bana Chief Godlove ambaye hapo juzi amefiwa na kijana wake. Lakini mwingine aliandika ni Steve Nyerere. Yeye ameandika kuna kichwa pale kimeainisha kabisa, Goodluck angeuza gari kisha kutoa sadaka kwa yatima, mabaya yangemrudia Nabii Jodevi. Ameandika hivyo, lakini kuna ujumbe wake mrefu zaidi, naomba nitausoma kwa ufupi pia ili watu waweze kuelewa kile alichokiandika. Steve Nyerere ameandika hivi: mstaafu Goodluck Gozbert, Mdogo wangu, kwanza nikwambie tu mimi ni shabiki yako miaka nenda rudi. Una kipaji Mungu amekupa, tena sio kidogo, ni kipaji cha kujivunia sana sana. Wewe ni mtaji mkubwa kwenye nyimbo za dini Afrika, na ulipo kuwa unaelekea ulikuwa Diamond Platnumz katika muziki wa dini. Huo ndio ukweli. Goodluck Gozbert, ulichokifanya ni umeweka imani pembeni, umeamini au kumwamini shetani, na kwa hili shetani ameshinda. Tambua mziki wako ni mahubiri tosha ya kumrudia Mungu. Kupitia mziki wako ulitufundisha kusamehe. Kupitia mziki wako ulitufundisha kumwamini Mungu. Kupitia mziki wako ulitufundisha kufanya matendo mema. Kupitia mziki wako ulitufundisha kumkataa shetani kwa njia yoyote ile. Kupitia mziki wako ulitufundisha kuto kuamini nguvu za giza kwamba zina nguvu kuliko nguvu za Mungu aliye hai. Kupitia mziki wako ulitufundisha kupambana na kutokukata tamaa, vijana kujitambua na kumweka Mungu mbele kwa jambo lolote lile. Sikuona sababu ya kuingia au kufanya maamuzi ya kuchoma moto gari bila kutafuta ushauri kwa watu mbalimbali. Kwani ilishindikana nini kuliuza gari na fedha hiyo ukatoa sadaka kwa yatima, kusali nao, kuomba toba? Huoni kuwa hata kungekuwa na mabaya yangemrudia mwenyewe? Kwa maskini wangapi wameona unachoma magari, unachoma moto gari ambalo linauzika na ukachukua hizo fedha ukawapa yatima, makundi mbalimbali ya watu wenye uhitaji. Ameandika kwa urefu zaidi, lakini nikimalizia para mbili za mwisho anakuambia ni kweli umeamini maagizo ya shetani, nenda kachome moto gari na ukaenda kufanya hivyo. Hukuwa na muda wa kupambana na shetani. Baada ya kuchoma gari, una uhakika utarudi kwenye mfumo wako unaotaka au kitafata kipi kingine cha kuchoma? Rudi kwenye madhabahu, mwambie Mungu samahani, haikuwa akili yangu, ila shetani alinitangulia. Waombe msamaha mashabiki wako wanaoamini nyimbo zako ni injili tosha kwao. Wewe ni shujaa, bado hujadondoka hivyo, bali umejikwaa tu. Huyu ameandika ni Steve Nyerere, kaandika kwa urefu zaidi akiweka na picha ya ndugu yetu Goodluck Gozbert. Of course kitu hiki kinatafakarisha, kinazungumza kwa kile ambacho amekifanya Goodluck Gozbert. Lakini kwa kukamilisha, tukamilishe na Mwijaku ambaye yeye ameandika, umekosea sana kuchoma zawadi uliopewa na mtumishi, ulipaswa kuirudisha au kupeleka kwa kituo cha watoto yatima ikahudumia watoto. Umenikwaza na hii laana itakutafuna milele na milele. Ameandika hivyo Mwijaku ambaye naye amepata wasaa wa ku comment kwa kile ambacho amekifanya Goodluck Gozbert. Yako mengi ambayo yanaendelea kufanyika na yako mengi ambayo yanaendelea kutendeka. Wako wengi wanaendelea kuandika huku na kule kuhusiana na kile ambacho amekifanya Goodluck Gozbert. Yes, lakini je, kupitia Home TV Base wewe unayetazama una maoni gani katika kile ambacho amekifanya Goodluck Gozbert? Kupitia Home TV Base tutakuletea taarifa nyingi kuhusiana na hiki, lakini yako mengi ambayo yanaendelea kutokea. Mimi ni Anthony Stefano na hii ni Home TV Base. Endelea kushare, kulike na kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe.